Taifa. Rais Dr. John Pombe Magufuli amewataka Waislamu kuendelea kudumisha amani, upendo na uadilifu ambao wameuonyesha katika kipindi chote cha mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani ili kuendeleza baraka ambazo wamezipata katika kipindi chote cha mfungo. Tujiunge na Victoria Robert kwa taarifa kamili.
Akizungumza kwenye baraza la Eid El Fitri kitaifa jijini Dar es Salaam, Rais Magufuli amesema mafundisho yaliyotolewa katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani ni msingi unaopaswa kuendelezwa kwa faida ya nchi, Watanzania wote na kizazi hiki na kijacho. Amewataka viongozi wa dini ya Kiislamu kusimamia mali zilizo chini ya madhehebu yao ili zisije kuwa ndio chanzo cha uvunjifu wa amani, jambo ambalo halitakuwa na faida kwa waumini na jamii nzima.
Nina imani kubwa katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani ambapo ndugu zetu Waislamu mlishiriki kikamilifu katika kufunga na kumwomba Mola wetu, mkiliombea taifa hili liepukwe na mambo ya ovyo, mkisisitiza amani ya Watanzania wote. Na leo umeionyesha amani kwa vitendo kwa kualika ndugu Waislamu wote na wa madhehebu mbalimbali. Nina imani kubwa, waheshimiwa ndugu zangu Waislamu, tutafika. Lakini nimekuwa nikifarijika pia na ile amani mlioionyesha na umoja ambao mmekuwa mkiuonyesha na madhehebu mengine yakiwepo ya Kikristo. Huu ndio huo mwelekeo wa kuitunza amani yetu ya Tanzania.
Ndugu zangu Waislamu na Watanzania wote kwa ujumla, nchi yetu ili iende mbali na iwe katika neema, na ni lazima kuna vitendo tuviache. Tuache vitendo vya ufisadi. Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha la yuhibbu al-fasad, Mwenyezi Mungu hapendi ufisadi. Aya nyingi zimekuja katika Qur'an, wala ta'thaw fil ardi mufsidin, msieneze ufisadi katika nchi. Aya chungu mzima zimekuja katika kukataza ufisadi.
Akisoma risala ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, katibu mkuu wa baraza hilo Alhaji Selemani Lolila amesema baraza linaunga juhudi zinazofanywa na serikali ya awamu ya tano katika kuinua uchumi ili kutokomeza umaskini unaowakabili wananchi wengi.
Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kupata viongozi wenye kuona mbali na wenye mahaba makubwa na wanyonge. Mufti wa Tanzania na Rais wa Tanzania wote hawa ni watu wa watu. Wameweka ubinafsi mbali kabisa na wanamtanguliza Mola katika kila jambo. Wanapenda umoja, wanapenda haki, wanapenda amani. Alhamdulillah.
Kutoka Dar es Salaam, Victoria Robert, Channel 10.